Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mapema siku ya jana katika nchi ya Sudani tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Al Hilal iliweza kumuaga beki kitasa, beki ambaye wanamuita Ouattara. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ni miongoni mwa mabeki ambao wamedumu katika klabu ya Al Hilal ya Sudani kwa misimu miwili, yani msimu wa mwaka 2020 2021, 2021 2022, na mara baada ya kandarasi ya mchezaji huyu kumalizika, basi ifahamike klabu ya soka ya Al Hilal ya Sudani walipanga kumwongezea kandarasi nyingine kwa sababu ni beki ambaye aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, lakini ndio hivyo, beki huyu akaweza kupata ofa nono, ofa kubwa kutoka kwa miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na mchezaji huyu, embu like video hii kisha enda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Nenda ka comment mdau, utakuwa umetisha kinoma. Ifahamike Mohamed Ouattara ni miongoni mwa mabeki ambao ana umri mdogo. Tukiongelea umri mdogo, basi ni beki mwenye umri wa miaka 23. Alizaliwa tarehe 28 ya mwezi Juni 1999. Mohamed Ouattara ni beki mdogo anayetokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo beki huyu mpaka sasa tunavyoongea alianza kutambulika katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco msimu wa mwaka 2018 2019. Beki huyu Mohamed Ouattara ni beki ambaye ana sifa zote za kuitwa beki kwa sababu ni mrefu, ana urefu wa sentimita 186 na anatumia mguu wa kulia, na ni beki ambaye anajua kumaki mtu na ana nguvu na anajua kupiga mipira mirefu, anajua kupiga shoti pasi, na ni beki aliyekaminika kwa sababu anajua kufunga pia. Kwa hiyo Mohamed Ouattara ni package ambayo imecontain vitu vingi ndani, ama ni package ambayo ina vitu vingi ndani. Kwa hiyo Simba wameweza kulamba dume kumsajili Mohamed Ouattara, na siku ya leo Mohamed Ouattara mara baada ya jana kuaga katika nchi ya Sudani na kuagwa na klabu yake ya soka ya Al Hilal mapema siku ya leo, ameweza kuwasili katika nchi ya Misri kwa ajili ya kukaa kambini na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba. Simba wameamua kumsajili beki huyu kwa pendekezo la kocha mkuu Zoran Maki. Zoran Maki amefanya kazi na beki huyu kwa misimu miwili tofauti tofauti na timu mbili tofauti tofauti. Aliwahi kufanya naye kazi msimu wa mwaka 2018 2019 katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Mohamed Ouattara aliweza kupewa mchezo mmoja tu wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mara baada ya kucheza klabu bingwa hiyo, msimu uliofuatia hakuweza kupata nafasi kwa sababu Zoran Maki aliweza kuondoka, na ndipo Zoran Maki alipohamia katika klabu ya Al Hilal ya Sudan, na mara baada ya kuhamia kule, kutokana na uwezo ambao beki huyo aliweza kuonyesha, basi Mohamed Ouattara akaweza kusajiliwa na Al Hilal ambayo ilikuwa ikifundishwa na kocha Zoran Maki. Msimu wa mwaka 2020 2021 ukawa msimu wa neema kwa Mohamed Ouattara, ukiwa ni msimu wake wa kwanza akafanikiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na umri wa miaka 21. Mohamed Ouattara aliweza kukiwasha kweli kweli kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Alifanikiwa kucheza michezo mitano na timu kubwa. Hapa tukienda kuongelea katika kundi lao, basi aliweza kukutana na klabu ya TP Mazembe, CR Belouizdad na Mamelodi Sundowns, na mechi zote hizo aliweza kucheza kwa ustadi wa hali ya juu. Na msimu uliomalizika 2021 2022, Mohamed Ouattara akafanikiwa kuichezea tena Al Hilal katika klabu bingwa barani Afrika na akakutana na vilabu kama Al Ahly, Al Merrikh na Mamelodi. Ukiangalia vilabu vyote hivi ni vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na kukutana na vilabu hivyo vikubwa, basi beki huyu mwenye umri mdogo miaka 23, klabu ya soka ya Simba ikaamua kumpeleka katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wengine, wachezaji ambao watakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba Kufanya vizuri katika klabu bingwa, na kocha Zoran Maki ana imani kubwa sana na beki huyu ambaye atakwenda kuwa mrithi wa Pascal Serge Wawa. Ndio hivyo Mohamed Ouattara ameweza kuwasili katika nchi ya Misri na kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kumleta beki huyu. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na kutokana na CV ya beki huyu tulivyokuambia, je, ataweza kushine na Simba Sports Club? Kwa sababu huyu anatazamiwa kuwa pacha wa Henock Inonga Baka Varane, kwa sababu ni beki mtulivu na ni beki ambaye anajua kuwapanga wenzake kama alivyokuwa akifanya Pascal Wawa. Sasa nenda eneo la comment ka comment, combination ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga pamoja na Mohamed Ouattara, unaiona wapi Simba kimataifa katika safu ya ulinzi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.